Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am your child reporter from Al Huda TV Burundi, Jibril Umar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
As you can see around me, we have a lot of people to come pray Eid Salah.
Allah.
As we have visitors from Burundi, as Sheikh Aboubakar Misigaro, it's a great joy for the people of Cape Town.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'adahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa 'azama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar walillahil hamd.
I am your Al Huda TV child reporter, Jibril Umar. As you can see, we have the Sheikh of Al Imdadia Foundation, and we will ask him two or more questions for today. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
How did you feel for Sheikh Aboubakar Misigaro's arrival?
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa man walah wa ba'd. It is a great honor and pleasure to us that we welcomed our esteemed Sheikh from Burundi, Sheikh Aboubakar Misigaro, looking forward to benefit from him. And as I can speak now, by today, alhamdulillah, we have seen the positive impact of his arrival. Walillahi alhamd.
As you are with arrival of Sheikh Aboubakar Misigaro, what do you have to say of the Al Huda TV Muslims?
To the viewers of Al Huda TV online, we want to tell them that first of all, we thank Allah Ta'ala for his arrival and that we are looking forward to benefit from him. And as I said earlier, that we have seen the impact and positive impact of his arrival in being with us here. People have already understood what is brought to us. They have paid zakah, what we called them too many years before Sheikh arrivals, but no one responded. By his arrival, just a week, people have answered and responded to that call. Alhamdulillah.
Shukran.
So they must sit in like what we say, kaeni mkao wa kula. They must prepare themselves to take the benefits from our Sheikh, inshallah.
Now it is time for Sheikh Aboubakar Misigaro to come out from the car, and I will be giving you more reports of Al Huda TV Burundi. And I am Jibril Umar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah.
Sheikh Aboubakar Misigaro is in and is coming to lead the Salah of Eid al-Fitr.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adada ma halla hilalun wa anwar. Allahu akbar, Allahu akbar, adada ma tafa taifun wa atamar. Allahu akbar, Allahu akbar, adada ma dhakara Allah dhakirun wa kabar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ibadallah, hadha shahrukum almubarak qad insarafa wa walla. Hadha shahrukum almubarak qad insarama wa walla, wala takunu audatuhu illa bitawfiqin min Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sawa na idadi ya waliofunga na wakafuturu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sawa na idadi ya miezi iliyojitokeza duniani na ikaondoka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sawa na idadi ya wanaofanya tawafu haula al-Kaaba kisha wakawa wamefanya umra. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ibadallah, ndugu Waislamu, huyu ndio mwezi wa Ramadhani umeshaondoka na haiwezekani kurudi isipokuwa utarudi kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, hadhihi hiya almadrasa alhaqiqiya, haya ndiyo masomo ya uhakika. Kitu kinaondoka na kupatikana kingine ni kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Atawachagua nao wataka Rabbul Izzati wal Jalal. Wale ambao watadiriki mtukufu mwezi wa Ramadhani mwingine ni wale ambao watachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo haliwi isipokuwa kwa utashi wake Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, ndugu zangu waumini, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msi kama yule ambaye aliyokuwa akiboresha kazi zake kisha akaziharibu. Mwenyezi Mungu ameutoa mfano huyo kwa nyie waumini mliodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mlikuwa waumini mkavaa imani na mkafaana mkafanana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliomwamini Allah mmefaradhishiwa saumu. Mlimwamini Allah na akakuiteni nidaa karama la nidaa alama, akakuiteni kwa wito wa kukuinueni, akakuwekeni nafasi ambapo mnastahiki kuwepo. Msirudi wala taudu, msirudi katika njia ambazo azimridhi Allah subhanahu wa ta'ala na kumfurahisha Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, lamma mata nabiyukum sallallahu alayhi wasallam wa kana yaumul ithnain, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wakati alikufa ilikuwa siku ya Jumatatu. Abu Bakr ni Siddiq aliingia kwa Waislamu, wa minhum man yunkiru wafatah, kuna wale ambao walikataa kifo chake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ka Umar ibn al-Khattab. Kama Umar ibn al-Khattab haoni kuwa mtume amekufa, Abu Bakr Siddiq aliwasomea aya, wama Muhammadun illa rasul, Muhammad si chochote wala lolote, ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Afa imma tau qutila inqalabtum ala aqabikum, akifa Muhammadi au ameuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarejesha imani zenu nyuma, mtarejesha vikanyagio vyenu nyuma. Waman yanqalib ala aqibaihi, atakayethubutu kurejesha imani yake nyuma, falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu na lolote. Ibadallah, ndugu zangu waumini, watu kubadilika baada al-iman, baada ya kuwa wamepata imani, baada ya kuwa wamekuwa na msimamo, baada ya kuwa wamekuwa na ukaribu naye Allah subhanahu wa ta'ala, yatosha kuwa mtihani mkubwa, yatosha kuwa mwisho mbaya kwako wewe ambaye utakuja kubadilika. Wa hiya khamsatu umur, na haya ndiyo mambo matano. Wa hiya risalatul yaumi, na ndiyo meseji yako leo. Hakuna kitu kinaweza kikakubadili kama utaisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita Waislamu nyote msome Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema, qala alladhina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka. Walokuwa makafiri walitaka Qur'ani iteremke mara moja ili waepuke kile ambacho watakuwa kikifanya kibaya, Mwenyezi Mungu asije akawaumbua. Mwenyezi Mungu akasema, nimeteremsha Qur'ani miaka 23 munajjama, Mwenyezi Mungu akasema lengo tu linuthabita bihi fuadaka, ni ikaze imani yako, ni kukaze wewe roho yako, ni ikaze ubaki katika mstari mmoja, ubaki katika sirati sawiyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, walaula an thabatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, nisingeileta Qur'ani wewe ungeweza kupotea, nisingeileta Qur'ani ungeweza kumili kwao. Kumbe Qur'ani ndiyo sia bora, ndiyo zawadi bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa, na ndiyo madrasa kubwa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tuipokee. Hivyo wale ambao watataka kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala watizame kitabu chake kinazungumza nini. Uzinifu umekoma na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli tuko katika mahshar, tuko katika uwanja wa Idi, uzinifu haupo tena, tumeuaga. Utapeli umeagwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo hata mauaji hayapo tena bainana, hayatakuwepo. Lile ambalo tulikuwa tukilitumia kama kula haramu, hivyo tumeviaga na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wema utendeke na uendelee, ule upendo ambao ulionekana kwetu sie uzidi kudumu bainana. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tufanye. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni wandugu. Wakunu ibadallahi ikhwana, mwe waja wake Allah na muwe waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tuishi hivyo. Mwenyezi Mungu akajalia risalatu thania, message ya pili kutoka kwake. Alitaka tusome visa vya waliotutangulia. Kama ni mitihani ya magonjwa walikutangulia waliokuwa kabla yako, kama ni mitihani ya maisha waliokuwa kabla yako walitangulia, kama ni mitihani ya familia hivyo waliokutangulia iliwasibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tusome visa viliotangulia. Kadhalika nakusu alaika min anba'i rusul ma nuthabitu bihi fuadaka, Muhammad nakusimulia visa vya waliotangulia. Ma nuthabitu bihi fuadaka, ni kaze nafsi yako, someni visa vya waliotangulia. Waislamu, maisha yasikufanyi ukaondoa haki ya mwenzako ukala vya mwenzako. Maisha yasikufanyi ukanunua chawizi. Mwenyezi Mungu hajataka hivyo. Waman yashfa shafaatan hasanatan yakul lahu nasibun minha, atakayesaidia jambo lizuri ana nasibu, ana kiwango. Atakayesaidia jambo libaya hivyo hivyo ana kiwango. Ukisaidia kuwa umeua, ukisaidia wizi umeiba, ukisaidia utesi umeteta, ukisaidia ndoa zivunjike, utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika nakusu alayka min anba'i rusul, nimekupa visa vya waliotangulia ili imani isilegelegi, imani uliyokuwa nayo mwezi mtukufu wa Ramadhani udumu kama jinsi ulivyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ulikuwa ukimwabudu Allah lailan wa nahara, usiku na mchana. Hivyo dumisha usiku wako na kadhalika mchana wako. Ulikuwa ukimdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, Abdallah, hivyo ionekane umedumisha dhikrullah tabaraka wa taala. Ulionekana sauti yako ni finyu kabisa, imekaa chini ukimwokopa Allah. Aokopwe Allah madal haya, uhai mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzitaka sauti ziinuke, aliwataka watu wawe wanyenyekevu. Tawadhu takun kanajmi la linadhiri, nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usichukui haki ya mtu kwa kuwa una nguvu, usichukui haki ya mtu kwa kuwa una ujanja, usivunji vya watu kwa kuwa leo una uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya mwisho na Mtume kisha sema, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo nadau almawazin alqisti liyawmi alqiyama, tutaweka mizani ya uhakika siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna nafsi itadhulumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hata moja. In kana habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, lile chembe ulolitekeleza lizuri atalileta Allah, lile chembe ulolitekeleza libaya lote analileta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulitenda wema utaukuta kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulitoa sadaka utazikuta kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ulionekana ukidumisha nguzo zote mwezi mtukufu wa Ramadhani, uliswali Mungu alitaka uswali, ulitoa zakatul mali, ni haki ya Mungu utaitoa, utakosa Uislamu kama hujatoa. Hivyo Mwenyezi Mungu akataka watu watoe zakatul mali. Ilionekana umesaumu, ni nguzo katika nguzo zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shahada ilitangulia, ulikuwa Muislamu, ndivyo hivyo. Usipotezi Uislamu kwa mambo kadhaa ambayo yanaweza yakakufanya wewe kufufuliwa na makafiri. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, lamma qadima wafdu Yusufa ila nabiyillahi Yaqub, wakati delegasio ya Mtume Muhammad, ya Mtume Yusuf alayhi salam inatoka Egypte inakwenda kwa Mtume Yakubu alayhi salamu, baba yake na Yusufu, aliwauliza kaifa taraktum Yusufa, mlimwacha Yusufu ana dini gani? Kaifa taraktum Yusufa, mlimwacha Yusufu ana mila gani? Kaifa taraktum Yusufa, mlimwacha Yusufu ana hali gani? Walimjibu tarakna Yusufa, tulimwacha Yusufu yamliku ardha Misra, tulimwacha Yusufu anamiliki ardhi ya Misri. Hivyo Yakubu alayhi salam aliwakemea akiwaambia, waihakum, sijakuulizeni dunia, sijakuulizeni cheo, sijakuulizeni yale ambayo amepata katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuulizeni ana dini gani? Mtume Yakubu alayhi salam akapata majibu ambayo yalimridhi, wakasema ya kwamba taraknahu wa huwa muslim, tulimwacha na ilhali yeye ni Muislam. Hilo ndo lengo kuu bil islami la abalan siwahu. Uislamu ndiyo lengo kuu, Uislamu ndiyo malengo ya ujio wako duniani na ibada zake Allah kupitia aqida aliyokuja nayo Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. As-sunnata sunnata ibadallah, sunna Waislamu, sunna ufe nayo sunna, usiachi sunna hata kama utakuwa mmoja, dumu na sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Usionekani udogo wenu kuwa ndiyo sababu ya kuachana na sunna. Ufe na sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikana na amekataa kabisa wale ambao wamethubutu kuiacha sunna hawana imani. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, na kuwa pia ni nyie Waislamu hawatosema kuwa wameamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye Muhammadi wewe ndiyo hakimu, ukisema watende, ukikataza wagome kufanya. Hivyo ndivyo alitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubudullah wifqa sunnata nabiyillah sallallahu alayhi wasallama, muabuduni Allah kupitia sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Wakadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, nimekusamulia visa vya waliotangulia ili nikaze imani yako, nikaze nafsi yako, nikukaze wewe jinsi ulivyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, uishi kama jinsi ulivyokuwa. Kadhalika naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Arrisalatu thalitha, message ya tatu katika siku yetu ya leo. Kumbuka ya kuwa kile ulichoambiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kiweke katika vitendo na udumu nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, walau annahum falu ma yuadhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanafanya kile ambacho wanachoambiwa huko msikitini na mashekhe zao walivyowaambia na kuwadurusisha, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni khairi kwao katika dunia yao, wa ashadda tathbita, wangeliishi na misimamo bora. Lakini walitupilia waraa dhuhurihim, waliyaweka nyuma ya migongo yao, hivyo waliweza kubadilika kwa sababu waliweka yale mafunzo nyuma ya migongo yao. Hadhi risalatu thalitha, hii ndiyo meseji ya tatu kabisa. Waislam, jitahidini kile ambacho mliambiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mswali na msaumu, kadhalika mdumishe ibada, mweke upendo, sadakati zote ziendelee. Jamani Waislamu, ionekane ya kuwa mtu katika ndoa yake amedumu katika sheria na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Uhawara uligoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale vimada wote hawakuwepo. Msirudi wala tartaddu wala adbarikum, msirudi katika uchafu huyo ambao ulikuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mliouacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walau annahum falu ma yuadhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanafanya kile ambacho wanachoambiwa Ingelikuwa ni kheri kwao na wangeliishi na msimamo bora, lakini waliweka nyuma ya migongo yao, hivyo wakaishi kama walivyoishi makafiri, hivyo wakaishi kama walivyoishi watu waovu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawekea laana na akawapa msimamo ambao sio ule aliourithi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuutaka. Ar-risalatu rabia, message ya nne, hakikisha Waislamu mnazidisha dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alifaradhisha saumu aliwaita Waislamu wote, ya alladhina amanu, enyi mliomuamini Allah. Alivyomaliza kufaradhisha saumu, khatama tilka alayati alghurar, alihitimisha na kumaliza zile aya ambazo alizofaradhisha saumu, akawaambia Waislamu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mie niliyofaradhisha saumu ya huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa inni qarib, mimi niko karibu, mimi niko karibu, ujibu dawata dai idha daan, najibu maombi ya mwenye kuomba pindi anaponiomba. Hakuna haja ya kwenda kuwalimu ibadallah, hakuna haja ya kwenda kwa mashekhe ibadallah, hakuna haja ya kwenda kwa wasomi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka mkimbilia kwake, fafiru ila Allah, kimbilieni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliweka shirki mbaya, bainaka antajala bainaka wa baina Allahi wasaid, kuweka baina yako na Mwenyezi Mungu mediateur. Fikisha dua kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata wasomi wanamuita Allah, hata wasomi wana matatizo yao, hata wasomi wana yao wanayafahamu wao. Usithubutu kwenda kwa msomi akuombee dua, asome kadhaa, afanye lile. Hivyo ni kuvunja sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Muiteni Allah wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsikia yule ambaye anamuomba kupitia maombi yake. Hiyo ni message ya nne katika siku yetu ya leo. Risalatul khamisa, message ya mwisho kabisa ili udumu katika imani na misimamo thabiti. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wala shi yuriduna waja. Lazimisha nafsi yako itafute kirafiki kizuri, rafiki anayemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, rafiki ambaye yuko msikitini lailan wa nahara, usiku na mchana, rafiki anayekukumbusha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza hilo ambalo unataka kulifanya. Mwenyezi Mungu amekataza hilo ambalo wewe unalisimamia. Mwenyezi Mungu amekataza vyote hivi ambavyo wewe unavikusudia. Huyu ndiyo rafiki umtafute, anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, hadhi risala, hadhi rasail, hizi ndizo message za leo, rasailul khams, message tano ambazo Mwenyezi Mungu kakuzawadia udumu nazo ili upate msimamo na ufike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa radhin anka, amekuridhia Rabbul Izzati wal Jalal. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Nakusifu Allah na kutukuza wewe, ni mmoja huna mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, as-sidqu ma'a nafs, kuwa mkweli na nafsi yako ni kitu muhimu na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifurahia. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mlomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullah, mcheni Allah, mlomwamini Allah, mcheni Allah, muabuduni Allah, wa kunu ma'as sadiqin, na muwe katika watu ambao ni wa kweli. Kuwa mkweli na nafsi yako ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka, wa muraghabun fiha shar'a, na pia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imefurahishwa na imehimiza kufanya kitu kama hicho. Waislamu, lamma altaqa nabiyullah Yusuf, lamma altaqa Yaqubu bi nabiyillahi Yusuf, wakati mtume Yaqubu alayhi salam alikutana na mwanaye Yusufu, mwanaye Yusufu alimuuliza baba yake, ya abatahu lima aktharta alayya min alhuzni hatta biyaddat aynaka, baba yangu kwa nini ulizidisha kilio hatta biyaddat aynaka, mpaka macho yako yakachukua yakawa yamepata upofu, kwa nini ulifanya hivyo mzee? Alam takun ta'lamu ya abata anna Allaha illam yajma bainana fi dunya fasayajma'u bainana yawm alqiyama, mzee wangu ukuwa unafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu kama hakutujalia kukutana siku ya mwisho Kama hakutujalia kukutana siku katika siku za dunia, atatukutanisha siku ya mwisho. Yakubu alayhi salamu alimjibu mwanaye, lam akun abki min alfiraq, sikuwa nalia kwa sababu ya kuwa mbali na wewe mwanangu, hapana. Kuntu abki khawfan alayka an tughayyira dina alislam, nilikuwa nalia kwa sababu nachelea unaweza ukabadili dini ya Kiislamu. Waislamu, kufa Muislamu ni kitu ambacho muhimu na ni neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia yule ambaye amemchagua. Tujitahidi kufanya sababu tufe Waislamu. Moja katika sababu itakupeleka wewe kufa Muislamu, as-sunna, as-sunna, kuwa katika sunna, kuwa katika sunna. Epuka bid'a bishati askaliha, epuka bid'a kwa nyanja zake zote, epuka bid'a kwa mitazamo yake yote, epuka bid'a kwa kuwa mtu ameisema unampenda wewe, epuke bid'a. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tufanye hivyo. Thumma alamu ibadallah, kisha mtambue ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alitutaka tupendane kisha tufaane. Mtume Muhammad akawa ameamrisha tahadu tahabu, peaneni zawadi na mpendane. Ikawa ni sheria kwa kila mtu ambaye ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani akafika yaumul Idi, apeane na apeane zawadi kisha amumwambie mwenzake dua. Hivyo Waislamu wale ambao walijaliwa kupita njia moja wajitahidi wapite nyingine, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Isiwe idi ya kuvunja hurumati llah, isiwe idi ya kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma alamu ibadallah annakum fi hadha al-yawm al-azim, ya kwamba nyie mko katika siku tukufu, siku bora. Hivyo msalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha tufanye. Tumsalie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain imtithalan bi amrih, kuwa tumetekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wasallimu taslima. Hivyo namtolee salamu Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini. Thumma alamu, kisha mtambue ya kwamba inafaa nyie kuamka mkimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada idikum, baada ya idi yenu hii. Kisha mkiwa mmetekeleza hayo, mfahamu ya kuwa inna Allaha muttali alaikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazameni kile ambacho mtakachofanya. Qumu ila salati, qumu maghfurun lakum insha Allah, simameni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekughfirieni madhambi yenu, amekusameheni madhambi yenu ikiwa mtatekeleza zile meseji tano ambazo mmeambiwa kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwake Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Allahumma inna lana fi ajwafil maqabiri aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka albiqa washatahum warham allahumma tahta thara ghurbatahum warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. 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 Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuha qabla al-maut. Qumu maghfurun lakum insha Allah wa taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-amal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Niko hapa ni Cape Town ambao ni South Africa, lakini nimependelea kuzitoa shukurani zangu za dhati kwa namna nilivyoishi na vijana wangu hawa katika jiji hili la Cape Town. Allah tabaraka wa taala awafungulie kheri katika maisha yao na awawekee nuru katika maisha yao. Lengo langu mimi siku zote ninasema kwamba natengeneza njia ambazo wenzangu waje kuona kwamba tumeitumikia Uislamu, na tunapotengeneza njia na ili ni wazi kwamba tunazifata nyayo alizozifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbora wetu ni yule ambaye atakayeanzisha jambo la kheri na hata atakapofariki basi kheri ile itamkuta mpaka kaburini. Lakini kadhalika Yule ambaye atakayeanzisha jambo la uovu, jambo la maasi, basi atakapokufa pia maasi yale yatamkuta kaburini. Wakati mwanzoni sisi tunaanza Burundi, masuala haya ya mitandao ilikuwa tabu sana, jamii ilikuwa ni sio kazi rahisi watu kutuelewa, lakini tumemtumikia Mungu ipasavyo na namshukuru Mungu katika mambo haya ya dini. Ndio mara ya kwanza mimi dini ndio imenipandisha ndege. Sijapanda ndege kwa ajili ya kupeleka labda droge, sijapanda ndege kwa ajili ya kuweza kupeleka labda biashara, sijapanda ndege, lakini nimepanda ndege kwa mara ya kwanza ni kwa ajili ya kuja kuendeleza kazi hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeenda Dubai na watu wengi wameona kwamba ile nimeenda katika ziara ya kumtukuza na kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tuko hapa ni Cape Town. Nilivyochaguliwa kuwa miongoni mwa watu ambao watakaokuja kuipeperusha bendera ya Burundi haswa hapa Cape Town, nishukuru sana uongozi mzima wa Masjid Mukhtalifa, Sheikh Abdul Hamidi pamoja na wenzake, baraza lizima, kwa niaba ya wote ambao wanaotutazama kwamba tumejitahidi kadri na uwezo, tumeishi nao vizuri. Ni furaha yangu iliyobeba huzuni kwa kuwaona vijana kama hawa, nimeishi nao, wamejitoa sana ili kuhakikisha kwamba video clip kama mnavyoziona mnaweza mkazani kwamba ni vijana ambao nimeishi nao muda mrefu sana Burundi, lakini ni masiku machache sana ndio ambao niliweza kuwa nao na tumeyafanya haya yote makubwa. Mimi ni kuombeni sana Waislamu ambao mnaotutazama, mzidi kutuunga nguvu, kwa sababu leo kama tumefika hapa, leo kama tuko Cape Town na tumeionyesha South Africa na ukubwa wake, tumeonyesha ziara kati na ukubwa wake. Tunategemea kwamba katika ziara ambazo zinazokuja katika baraza la hija watufikirie ili sisi twende tukautangaze Uislamu, twende tukashirikiane nao kwa pamoja, na ili pia kwa matajiri ni jambo lidogo sana, wakiamua kutuhijisha ni jambo la dakika mbili sana, ili tuweze kufanikisha ndoto za Uislamu na ndoto za kuendelea kuutangaza Uislamu. TV online mbalimbali zinaendelea kufanya kazi. Neno langu la mwisho, kijana wetu Jibrili, Mungu aendelee kukubariki. Umeonyesha kazi kubwa, umeperform kazi kubwa. Mama yako ni dada yangu kwa sababu amenilea, ameniongoza. Leo kama unaniona na nafanya hizi kazi ni kwa ajili mama yako amenitengenezea misingi iliyokuwa mizuri sana. Wakati mimi naanza mambo ya dini, mama yako alikuwa miongoni mwa watu ambao amenisukuma mpaka nimeingia katika kundi la Alburuji. Miaka 14, tizama miaka 14 ule mtoto wake ndo anakuja kuyafanya haya. Mimi ni kuombe sana, endelea kupambania Uislamu, endelea kuhakikisha kwamba leo umeyafanya haya, leo kesho nitakuwa sipo, lakini hichi kitu kitabaki katika mawazo yako, hichi kitu kitabaki katika fikra zako. Upambanie Uislamu, nitegemee kwamba utakaporudi nikukute ukiwa uko imamu na umeutangaza Uislamu. Mungu akubariki.
Inshallah, bismillah.
Vijana wako hapa, hawa wanaongea Kiingereza sana, lakini uzuri wa bahati unaweza ukasema kwamba ni mapacha. Mimi neno langu la mwisho, pengine ningelikuwa na zawadi kubwa ningekupeni, ingelikuwa ni kwetu Burundi nisingekosa kitu cha kukupeni, lakini zawadi kubwa mimi nakuachieni ni ucha Mungu. Endeleeni kupambania Uislamu, endeleeni kuhakikisha kwamba nyinyi ndio mashehe wa kesho. Allah akubarikini.
Amin.
Tunamaliza na kijana wetu wa mwisho. Umeona wakubwa zako namna walivyofanya kazi, namna walivyojituma, kuwa na wivu katika dini, na wewe uhakikishe kwamba umewashinda wenzako. Yani wewe uhakikishe umewashinda wakubwa zako, ili wakubwa zako waone kama na wewe unaweza. Mimi nakubashiria kheri na Mungu akubariki.
Amin.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.